Mabehewa yaliyokuja sio ya mtumba, sio used, ni mabehewa mapya. Sasa wanayezungumzwa ni vyema mkamuuliza kwamba vyanzo vyake ni wapi amepata. Mabehewa ambayo yamekuwa yakitengenezwa kwa miaka miwili, na katika manunuzi kuna sheria. Tunapokuwa tunafanya manunuzi tunaongozwa na sheria za manunuzi, ambao lazima kabla mjasema kwamba huyu hapa ndio tunaenda naye, kunakuwepo na ulinganifu wa bei mbalimbali mpaka mnasema huyu hapa kwa bei hizi nafikiri ni bei ambazo ni nzuri na kwa maana ya mahitaji yetu inaendana. Sasa mtu anapoibuka tu anaanza kulinganisha si mabehewa yana gharama kiasi fulani, ni jambo la ajabu kidogo, lakini mtaenda kumuuliza yeye, nisingetaka niwe msemaji wake. Lakini kitu ambacho bei ya mabehewa yote yakuja kwa 59, sio 14 by the way. 14 yamekuja kwa awamu ya kwanza. Mwaka kesho Mei tutapata mengine 45. Jumla atafanya kuwa 49. Na bei aliyotoa pale nilikuwa naambiwa na mtu alirushia si milioni si 59, hapana. Dola ni milioni 55.6 ndio bei ya mabehewa 59. Ukigawanya katika bei ya kawaida katika average, by the way average ile ni kwa katika hali ya kawaida, kwa sababu mabehewa ya business, mabehewa ya economy class, mabehewa ya first class hayawezekani kawa na bei ile ile, lakini unaweza ukatafuta.